Taarifa zilizotufikia kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii ni kwamba Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla amefanya uteuzi wa wajumbe wengine 8 watakaoungana na wajumbe 23 aliowateua awali kuunda kamati ya kitaifa ya kuunda mwezi maalum wa maadhimisho ya urithi wa Tanzania, yani Tanzania Heritage Month Celebrations. Wawili kati ya wajumbe hao 8 ni Jokate Mwegelo pamoja na Wema Sepetu. Wajumbe hao ambao baadhi yao ni kutoka Zanzibar wanaungana na wajumbe wengine walioteuliwa awali ambao ni pamoja na Dr. Hamis Kigwangalla mwenyewe, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo na mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza. Wengine ni pamoja na Joyce Mhavile, Ayub Rioba, Semkai Kilonzo, Joseph Kusaga na wengine wengi. Lengo la mwezi huu linaelezwa kuwa ni kunadi utamaduni wa Mtanzania ndani na nje ya mipaka yetu, ambapo kila kitu kitakuwa cha Kitanzania kuanzia lugha, vyakula, mavazi, imani, misemo mbalimbali, mila na desturi na kumbukumbu nyingine mbalimbali za kiutamaduni. Aidha, matukio mbalimbali ya michezo kama marathon, mieleka na maonyesho ya mavazi ya kiasili, matamasha ya ngoma za kiasili, filamu, maigizo na sanaa mbalimbali za Kitanzania, muziki wa kiasili na wa kisasa na kadhalika yatatarajiwa kupamba mwezi huo maalum. Pia itakuwa fursa nzuri ya kutangaza utalii wetu wa ndani, hususan utalii wa kiutamaduni na mali kale, ili kukidhi dhamira ya serikali ya kupanua wigo wa vivutio vya utalii nchini na kuongeza idadi ya watalii na mapato ya serikali na jamii kwa ujumla. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com. Endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV, mimi ni Janet Mesomapya.